Ya familia, nikwambie kitu. Sijui kama ulishawahi kukaa ukawaza ama ukajiuliza mizunguko yako yote ya maisha, utaratibu wako wote wa maisha, wa kazi na kila kitu, ni nani anapanga? Ni nani aliyeweka huu utaratibu ambao wewe unauishi saa hizi, na kwa nini aweke utaratibu katika maisha yako? Nisikilize. Unaona, dunia imeshapitia changamoto nyingi sana, imepitia kwa lugha ya Kiingereza wanaita civilization, ambazo unaweza kusema ni kama ustaarabu wa aina tofauti tofauti, ambapo pamewahi kuwa ustaarabu wa Kiafrika ambao ulikuwa umebase kwenye Afrika ya Kaskazini, Misri ya sasa. Pakaja pakawepo ustaarabu wa Kigiriki, ukaja ukawepo ustaarabu wa Kirumi, na baadaye Rumi ikagawanyika katika mataifa madogo madogo ambayo ndio tunayo sasa hivi kama Ufaransa, Uingereza, Marekani, Ujerumani na mengine. Hawa watu kwa ajili ya kutafuta mamlaka ya kutaka dunia iende vile ambavyo wao wanataka, waliweka baadhi ya sheria na mifumo ambayo walitengeneza makusudi kutengeneza. Lengo lao ilikuwa ni kuweka watu waishi katika ule mfumo ambao wao wanauhitaji. Na miongoni mwa vitu ambavyo walitengeneza wao au mifumo waliotengeneza wao ndio pia ni mifumo ya democracy, education pamoja na religion. Kwa Waafrika tutaendelea kulalamika kila siku kama hatutaki kutafuta solution, kwa sababu maisha yetu yote ya kila siku yamelala kwenye hiyo mifumo. Iko hivi, tuongelee tu mfano kidogo mfumo wa democracy. Nchi zetu za Kiafrika tangu zimepata uhuru zote zimekuwa zikitumia democracy, ila angalia, badala ya kupiga hatua tunazidi kurudi nyuma. Mfano mdogo, angalia nchi ya Tanzania. Wakati inapata uhuru mwaka 61, kiuchumi tulikuwa tuko sawa na South Korea, na kuna baadhi ya hata nchi kama Dubai sidhani walikuwa wanatushinda kivile, ila angalia tulipofika sasa hivi. Tatizo ni nini? Tatizo ni hili, ni kwamba wametulazimisha kutumia mifumo ambayo iko kinyume na utaratibu wetu. Kwa hiyo ni lazima kwa namna moja au nyingine tutafeli tu. Kwa hiyo hata ukiwa mwanaharakati wa aina gani, hata ukiwa ni mtu mzungumzaji wa aina gani au mwana mapinduzi wa aina gani, kama bado mapinduzi yako yako ndani ya ule mfumo, kama bado mapinduzi yako yako ndani ya ule mfumo, ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Hatutotoka hata siku moja, kwa sababu ni vigumu sana kupambana na mtu kutumia mbinu zake, kwa sababu yeye anazijua zile mbinu kuliko wewe. Na ndivyo ilivyo democracy. Na ndio maana utaona asilimia karibia 90 ya mifumo yetu yote ya democracy wanakwambia ni kwenye democracy kuna freedom of speech, ila najua unaelewa kwamba freedom of speech haipo na haijawahi kuwepo kwenye hii dunia, bali ili iwepo freedom of speech ni pale ambapo unachozungumza kitu cha kumpendeza aliyoko madarakani. Hiyo ndio freedom of speech. Sasa uniambie kweli kuna freedom of speech ya design hiyo? Kwa hiyo kwa maana hiyo utagundua kwamba mfumo wa kidemokrasia ni mfumo ambao umekaa kutengeneza kundi fulani la watu liwe na lifaidike na kundi fulani la watu liendelee kutumikia wale watu wengi. Na shida ya demokrasi imerely sana kwenye nini? Kwenye kufaidisha kundi la watu wachache. Full stop. Hata wa viongozi wetu hao kuna mabosi wako juu yao ambao na wao wanawapangia sheria nini wafanye nini wasifanye, yani wao wanapokea order ambao wanaileta kwako wewe na wewe unaishi nayo. Kwa hiyo tutaendelea kumtafuta mchawi kati yetu sisi, wakati mchawi ni mfumo ambao ni maisha yetu yote ya kila siku. Kwa Mwafrika kusimama, inatakiwa tupingane na mifumo yote ambayo imeletwa ambayo si ya kwetu ya asili, kama democracy, kama education system ambayo kwa namna moja au nyingine inachangia kutudumaza, kwa sababu yenyewe kama tuna corrupt leaders, tuna viongozi wala rushwa. Hao viongozi wala rushwa wametengenezwa wapi? Wametengenezwa shuleni na sehemu za ibada, nyumba za ibada, makanisani na misikitini na shuleni ndiko panapotengeneza hawa viongozi. Ushawahi kujiuliza wapi ni mfumo gani wa elimu tulionao ambao form 4 failure ndio anaenda kuwa mwalimu? Huyu form 4 failure anapoenda kufundisha au form 6 failure anaenda kuwa mwalimu, atawafundisha watu kitu gani wakati yeye mwenyewe alifeli? Alafu huyu ndiye anayetengeneza tena future ya watu wengine. Wewe unamaanisha unachukua mtu ambaye ni failure kufundisha watu wengine ili wafaulu. Yaani unakuta badala mfumo kuprogress unarudi nyuma. Tuangalie tu mfano mzuri kwenye dini tulionazo sisi. Kiongozi anaingia madarakani, mnamchagua kiongozi, mnafanya uchaguzi, mnamchagua kiongozi. Yule kiongozi anaingia madarakani, siku ya kuapishwa anashika kitabu cha dini, iwe either Biblia au Qurani, kutokana na imani yake. Anashika kile kitabu, anaapa kwamba atatumika kwa haki, atafanya kazi kwa haki na amani, na atakapoenda kinyume Mungu amuongoze, Mungu amsimamie, Mungu awe naye. Hivi unaelewa uzito wa kiapo unachokichukua, alafu unamshirikisha na Mungu ambaye ni chanzo cha vyote vilivyopo? Unaweka kiapo ukishirikisha huyu kiumbe mwenye nguvu kuliko vyote kweli, alafu hicho kiapo huyu kiongozi baadaye anaenda kinyume na hichi kiapo na hakuna kinachomtokea. Je, huyu kiumbe ambaye tunamsema mwenye nguvu ambaye ni Mungu aliyeshirikishwa kwenye hichi kiapo anafanya kazi kweli? Kwa sababu kama angekuwa anafanya kazi, tungekuwa tunaona effect. Unaona, kwa upande wangu ukiniuliza labda tufanye nini option, binafsi ningesema hata kama tunabaki na hiyo democracy, wale waganga wetu wa jadi ama waganga wa asili wapewe nafasi kwenye hizi nafasi za madaraka, wapewe hata opportunity fulani, wawe hata labda wanahusika kwenye swala la viapo. Kiongozi akiingia madarakani, mnamchukua mganga wa jadi anatengeneza mambo yake pale, kiongozi anafika pale wakati wa kuapa, kama ni kuweka mkono, kama ni kufanya nini, anafanya kinachofanyika pale, alafu mniambie huyu kiongozi siku akienda kinyume ataona kitakachomkuta. Najua wengi tunaelewa pale wangekuwa wanakuwa viongozi wa jadi, hakuna kiongozi kama wangekuwa wanaenda kinyume hivi wanaovifanya sasa hivi, basi tungekuwa tunaongoza na idadi ya wehu wengi mitaani ambao ni viongozi, ambao walikuwa viongozi. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba mifumo hii ya kidini, mifumo ya kiserikali, mifumo ya kisiasa na kielimu ni mifumo ambayo tayari ishawafeli wa Afrika, ila Waafrika nao ndio wagumu na ndio wazito kupokea, kwa sababu hawataki kuiamini au kuelewa. Unapoongea, ujapojaribu kuongea ukweli kwako kwa kuwasaidia, kwa lengo la kusema kwamba tujaribu kusaidiana kwa namna moja au nyingine, wewe ni adui kwao. Unapojaribu kuongea chochote ambacho ni kwa kuwasaidia wao, wewe unaonekana adui, yani ndio unatengeneza kundi kubwa la maadui la watu. Tuna haja ya kubadilika, tuna haja tujaribu kuwa tunahoji maisha yetu ya kila siku. Otherwise, kuna msomi aliwahi kuzungumza kwamba usipoitumia akili yako kukunufaisha, kuna watu wataitumia akili yako kujinufaisha, na ndicho kinachotokea sasa hivi. Mtu unaenda kanisani, mchungaji kaisha feli maisha, kaisha hangaika, kaisha jaribu kila opportunity imemshinda, anaamua kujitupa kanisani, anafungua zake kanisa. Kwa hiyo akishafungua kanisa kama njia yake ya kutokea kimaisha, fursa ni nani hapo? Business, I mean zile commodities ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo wewe unatumika kuwa biashara kwa kigezo cha kwamba Mungu anakubariki, na wala hata una la kuhoji, una nini, maisha fresh. Waafrika tuna safari, tusipofungua vichwa vyetu kazi tunayo.